Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV kutokea katika mkoa wa Kigoma. Baadhi ya wananchi wa mkoa wa Kigoma wanazungumza, wanasema kwamba Kigoma kumenoga. Kama unavyoona nyuma yangu ni uongezaji wa mataa ya kuongezea magari hapa mkoani Kigoma, na mwanzoni ilikuwa ni taa moja ambayo inaongoza kwa barabara moja, lakini sasa hivi TANROADS mkoa wa Kigoma wameweza kuongeza mataa ambayo yanaongoza njia tatu tofauti na mwanzo. Na wananchi nimeweza kuzungumza nao, wamefurahia ujio huu wa mataa, lakini pia wametoa maoni yao juu ya namna watavyozitumia kwa ufasaha, pamoja na mwanzoni walijifunza kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza, na sasa hivi taa zimeongezeka, kwa hiyo kuna utofauti kidogo. Sasa nimeweza kuzungumza na baadhi ya wananchi, wamesema kwamba watu wanaoibeza Kigoma kama ni mkoa wa mwisho kimaendeleo, sasa hivi mkoa unafunguka kama unavyoona, na pia wameyatoa ya moyoni juu ya watu ambao wanaibeza Kigoma. Wasikilize wanavyozungumza.
Kwa jina maarufu kama bodaboda, naitwa Baba Faridi au Baba Fidi wa Kigoma. Kwa kweli kwanza tunapenda kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hususan huyu rais wetu John Pombe Magufuli ametukumbuka kwa kiasi kikubwa. Hizi taa watu wengine walikuwa washawekewa, lakini pia kutokana na hali halisi ya mkoa wetu kwa kweli kumekuwa umependeza, lakini pia tumeongezewa barabara, lakini pia hizi taa zinazotengenezwa kwa sasa hivi ni taa ambazo zimetusababisha sisi wenyewe kama madereva ambao tuko barabarani tunaendesha vyombo kwa uangalifu, au sio bwana? Yani sijui hata nisemeje kwa kweli kwa fulani nilionayo kutokana na hizi taa ambazo tumeongezewa mzee wangu. Kwa ushauri kuhusu madereva ambao wanaendesha vyombo vya barabarani hususan bodaboda kama mimi, nafikiri ni kuwa tu makini kwa sababu hizi taa ni tofauti kidogo na zile zilizokuwepo. Hizi zimekuwa ni za njia tatu, tofauti na ile ilikuwa ni njia moja tu, tunategemea moja ambayo inaweza ikatoka na isimame. Lakini sasa hivi ni njia tatu. Kwa hiyo nawashauri mabodaboda au dereva wenzangu kwamba wajitahidi kuwa makini. Si unajua ugumu wa dili huwa ni ugeni kama unavyofahamu. Kwa hiyo baada ya kuwa sasa tumezielewa vizuri, tumeongezewa vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli tuko vizuri. Kwa wale wanaoisemea Kigoma kuhusu maendeleo, mimi nafikiri kwanza wale wageni au wale waliokuwepo huku wakaondoka, mimi nawaambia warudi. Warudi kwa sababu nyumbani kumenoga. Na wanasema kwamba mgumba akipata mimba huwa mate ni mji mzima. Sisi acha watuseme, lakini kwa kweli kwa jinsi ambavyo mkoa wetu unapendeza tunashukuru. Kwa na washauri wale ambao wako mbali, walioko Dar es Salaam, waje kwanza Kigoma kwao, wapangalie pamekuwa ni Ulaya, ni Toronto mzee wangu. Lami mpaka uani, waje mzee wangu. Niguse kidogo kwa huyu mbunge wetu ambaye ni Bwana Shaban Ngenda. Wakati anatuahidi na kutuambia kwamba kuna mambo atafanya, unajua wengine hawakumwamini. Sasa baada ya kuingia hana hata miezi mitatu minne mitano, kuna mambo mazuri ambayo tunayaona na yanafanya kwa kasi zaidi. Kwa hiyo tunapenda kumpongeza kwa sababu anaonesha juhudi kwa hatua za mwanzo hizi. Kwa kweli anapaswa kupongezwa kwa sababu amepambana kwa kiasi kikubwa.
Naitwa Hussein Mohamed Kiemo, ni mkazi wa Mwanga Kaskazini. Uwekaji wa mataa hizi mpya ni mzuri, nashukuru. Taa zilizokuwepo mwanzoni zilikuwa sio nzuri kama hizi za kwanza. Hizi zinaonekana ni za kisasa zaidi. Kigoma ya sasa sio kama ya zamani. Yaani waliondoka Kigoma miaka 2010 kurudi nyuma, wakija sasa hivi wameshangaa. Kila kitu kiko mwerere. Kuna lami mpya, kuna mitaa mpya, kuna kila kitu kipya, kuna mitaa mpya imeongezeka. Kuna Kigamboni sasa hizi. Kigoma kuna Kigamboni. Mbali na kuna Kilima Hewa, kuna Mji Mwema, yote mitaa iko vizuri. Kwa hiyo nawaambia waliondoka miaka ile, walioko mikoani wanaodhalilishwa kwamba wenyewe watu wa Kigoma raia wa daraja la tatu, warudi Kigoma. Kigoma imejengwa na Kigoma wenyewe na inaendelea kujengwa na pambana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa majina naitwa Omar Hussein au DJ Omikila, wakazi wengi wa Kigoma wanapenda kuniita hivyo. Ni mkazi wa Kigoma, Mwanga kwa Mchaga. Ujio wa mataa mapya kwa kweli ni jambo jema na tunashukuru serikali ya awamu ya tano kutukumbuka Kigoma, kwa sababu Kigoma tulikuwa tuko nyuma sana kimaendeleo na vitu vingine, hususa kama mataa hapa na vitu vingine tunazidi kuviona vipya vinakuja. Kwa kweli ni jambo la kushukuru serikali ya awamu ya tano, inafanya vizuri kwa kweli. Ushauri kwa madereva ni kuzingatia sheria kuhusiana na mataa, kwa sababu changamoto inakuja, taa za mwanzoni zilizokuwepo mwanzoni walikuwa hawafati sheria madereva, kwa sababu walikuwa bado hawajazijua, na hata hizi zinazokuja mpya kweli inahitajika hata somo kueleweshwa madereva wengi kuelewa hizi taa Na kazi gani?
Kwa majina naitwa Ramadhani Kambangwa, ni mkazi wa Mwanga hapa kwa Mchaga. Kwa mimi binafsi naipongeza serikali kwa kutuwekea hizi taa, kwa maana ukizingatia taa zilizokuwepo hapa ni kwenye junction, alafu taa zilizokuwepo ilikuwa ni kwa ajili tu ya kuzuia magari, kwa ajili watu kuvuka. Isitoshe hapa ni kwenye junction. Kwa hiyo kwa gari kwa mfano kama hii hapa ilikuwa ikifika hapa inabidi lazimika mtu aanze kutumia forging ili kuingia. Lakini kwa sababu ameweka taa za kuzuia huku kule na huku hivi, kiasi fulani naona watakuwa wamefanya kitu poa sana. Lakini kwa mimi tu kitu kimoja ambacho naona bado yani hakijakizi ni hususani kwa sababu gani hawajaweka taa ya kutokea kule. Hapa unaona ni njia nne, lakini wameweka taa njia tatu. Ukiangalia upande mmoja pale juu hakuna taa. Kwa hiyo nilikuwa nashauri serikali, labda sijui plani yao, nasikia plani yao labda wanataka gari za kushuka kwenda mjini tu zinapita mtaa wa Sini, lakini naona bado itakuwa haina mantiki sana, kwa sababu ukiangalia barabara huku ziko sehemu mbili tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo tu. Ushauri wangu tu kikubwa, taa zimewekwa, hii taa imesimama badala ya askari. Kwa hiyo inabidi sio kwa sababu wanaona tu ni taa lipumui halina damu, lakini lipo kama askari. Kwa hiyo linaongoza, linasimamia kama vile kazi anazofanya askari. Kwa hiyo inabidi waitii taa inavyotaka.
Naitwa Khalid Kajuna, ni company director wa Kajuna Investments, na sisi ndo tuna mkataba wa kuweka hizi taa, kufunga hizi taa. Hapa tuna taa kwenye maeneo manne. Kuna taa ya kwanza iko kule tumeshafunga, iko Maweni, kule hospitali Maweni. Hiyo ni ya wavuka kwa miguu. Pale utaona kwamba kuna taa zinazozuia magari ili wavuka kwa miguu wapite. Lakini kama ukiangalia vizuri zile taa za pedestrian zina push button ya kurequest. Ina maana zile taa zinapaswa zikae zimewaka green, zimeruhusu magari, ili mtu akitaka kuvuka apush button zile kurequest kuvuka. Kwa hiyo akisha request zile taa zinamzuia wa magari, then yeye ndo anapata kuvuka. Hiyo hiyo ndo system hiyo ndo imetumika pale pale kanisani. Unaona? Sasa hapa kuna taa za pedestrian unaona ziko nne. Hizi hazina request. Hizi ni wanapeana muda. Ni kwamba taa nani zinawaka za magari, magari yanapita, then baada ya muda zinazuiliwa ili kuruhusu pedestrian wapite. Ina maana watembea kwa miguu. Ndio hizi taa zimefungwa sasa hivi, unaona tuko kwenye installation, ina maana tunazifunga. Lakini sio kwamba zitawashwa hapo hapo kutumika. Tutapewa muda. Watu watapewa, itapitishwa elimu, watu watafundishwa nini cha kufanya, jinsi ya kuvuka, ndio itakavyokuwa. Lakini kutakuwepo muda wa watu kufundishwa hapa, hazitawashwa hapo na hapo. Hapa tunafunga, tunafanya installation na tutazitesti kama zinafanya kazi vizuri, then zinazimwa.
Zile taa za zamani zitaendelea kutumika au zitatolewa?
Hizo zinaondolewa. Zinaondolewa hizi taa haziwezi sababu ukiona hapa kumeonekana kuna barabara zote zinatumika pande wa huku na kule kulia. Sasa hii ilikuwa inazidiwa, hii haiwezi kukaa tena, ndio maana wakaamua kuweka taa kama hii iweze kunani kuongoza njia zote. Lakini ukiona ziko tatu, plani iko hivi. Hii barabara plani yake ni one way kwa mujibu wa TANROADS. Ndivyo ilivyokuwa kwamba hii itakuja kuwa one way, inatokea huku chini inaenda hivi. Kwa hiyo hamna gari zinaloteremka. Gari za kuteremka zitakuwa zinapita barabara ile ya juu. Ndio maana zimefungwa hivi.